Tungelipewa, kwa sababu sisi tunatafuta tupate kiwanja kama hii ndio tulijenge kanisa la Bwana. Kama tungelipata kiwanja kama kule Likoni ndio tungelijenga kanisa hizo, parking ndio wangekuja kufika hapa wakaona ni paradiso.
Amen.
Amina. Lakini kwa uwezo wa Mungu tutafanya.
Amen.
Amen. Amen. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. So hii ni msingi. Tukishaweka msingi kama hivi, jiwe lilizungumziwa kwa maandiko na likamwagiwa mafuta. Tunaelewa? Na tunaona ya kwamba umeambiwa wakajenga ndani ya nyumba ya wakaweka ndani madhabahu inakaa ndani. Haleluya. Na ndio maana tumekuja hapa tunafanya ibada ya kumjengea Mungu kanisa. Haleluya. Amen. Amen. Hii ni ibada ya kumjengea Mungu kanisa. Haleluya. Lakini hatuwezi kujenga kama kwanza mahali hatujapaweka msingi. So unaona fundi mpaka kitambo fundi ajenge mpaka wao amepima amepata vipimo vyake viko sawa. Ndio aelekeze watu wafanye. Lakini kama hajapata kipimo hawezi, yani itakuwa inamkoroga. Kwa hivyo msingi unaanza kuwekwa na ile ramani. Sasa Mungu ametupatia, tumeonyeshwa mahali tukaweka ramani ya kanisa. Lakini sasa vile tumeweka ramani ya kanisa, madhabahu haiwezi kujengwa nje, inajengwa ndani. Umesikia neno vile linasema? Tukiendelea linasema nini tena?
Hapo ndipo aliponena Bwana.
Sasa hapo ndipo ambapo Mungu atakaposimama huyu mama, ndipo Mungu naye atakafanya nini? Atamuongoza. Tumesikia Waislamu wakisema hapo ni kibla. Sasa wewe nao hapo ni madhabahuni kwako, ambapo kama unataka kutumika, umesikia vile ambavyo Biblia inasema hapo ndipo Mungu alinena. Kama vile ambavyo mmetupatia mahali ndio tukatenga madhabahu na tukaweka msingi ya kwamba huku kutakuwa ni mahali watu wanakaa, huku ndio itakuwa mtumishi wa Mungu atakuwa anafanya huduma zake, na wale ambao Mungu atakuongoza nao watakuja kukusaidia katika ile huduma, kwa sababu hautakuwa peke yako, si ni kweli? Lazima kuna wengine watakuja, mama umefungua kanisa, watatamani kuja hapo, si ndio? Sasa wale mtashikana mikono, utakuwa wana nafasi zao na wao unawapatia nafasi, wanaendelea. Mimi huwa nasema hata ile kanisa ambayo tunaendelea kujenga, zile makanisa tunazozijenga sio zetu. Unazielewa? Sio zetu, tunajengea vile vizazi watakao kuja. Na Mungu utakuwa umemwekea msingi. Haujawahi kuona Waislamu wanajitolea wanajenga misikiti, lakini hawaendi kuswali pale. Lakini wao wanatafuta thawabu kwa wapi? Kwa Mungu. Sasa na sisi huwa tukipata hiyo nafasi tunafanya hivyo kwa sababu Mungu ndiye atakayetukumbuka. Kwa hivyo mama, unapofanya hili jambo unafanya ukiwa sasa, ukiwa hai, hata wale wajukuu watakaokuja huko watasema kuna mama fulani Mungu alimubariki akajenga hapa, tunakumbuka. Na wana, lakini wewe nao Mungu naye amekuweka mahali pazuri.
Aliponena Bwana katika Yerusalemu nitaliweka jina langu.
Ndio, haleluya. Katika Yerusalemu ataliweka jina lake. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hata hapa hatujakosea kwamba Yerusalemu imekuja huku na ameweka jina la. Umesikia neno vile linasema? Amen. Haleluya. Umesikia mama? Kwa hivyo kanisa yako inaitwaje?
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Amen. Hebu rudia hapo mama asikie tena.
Napo ndipo alipopanena Bwana.
Napo ndipo Hapo ndipo alipopanena Haleluya.
Bwana. Amen.
Kwa hivyo ni mahali ambapo Mungu alitaka. Sisi hatukujua kama mama tutakuja siku moja. Tena wewe umenizaa zaidi ya kunizaa. Mtoto wako ni mkubwa sana. Lakini hukujua kama siku moja utakuja kufanya mpaka watu waje wasimame kwa shamba lako. Na ifike wakati vile ambapo umesimama na maombi. Unajua mimi nimesikia sifa zako nyingi. Ya vile ambavyo umeokoka tangu kitambo.
Kitambo.
Sana.
Hata suri hata nikena.
Hey.
Suri hata
Mwaka 88.
Dennis, chukua ile jembe.
Ndio nafikiria kuzaliwa mimi.
Msinitoe kwa topic. Sasa hili jiwe maana yake fundi. Tunaenda na maandiko sisi kama vile ambavyo nyinyi mnaenda na Qur'an. Hili jiwe tunataka tufungue kitabu kimoja hapo kinaitwa cha Mwanzo. Mwanzo kabisa.
Mwanzo 28, anzia hapo 15. Tujue maana ya jiwe. Mafuta yako wapi?
Haya.
Sasa ichimbie kidogo. So fundi, hiyo jiwe hautali wakati unafanya kazi zako
Liko center.
Leta kwa center tu.
Umeelewa, mwisho litafukiwa.
Hivyo hivyo.
Ni jiwe la msingi ufupi.
Basi wewe kumbe hata unaelewa wewe. Kwanza wewe huyu mama huyu.
Anasoma
Huyu ndio tutakuja mchukua huyu.
Chimba tena.
Aenda kutamsukula kweli.
Ni jiwe la msingi.
Kumbe anajua.
Ambao mmeweka msingi wenu, fundi na afate huo.
Haya. Haya. Soma before ndo tulimwagie na tulifukie.
Amen.
Aha.
Mwanzo 28:15 inasema, natazama, mimi nipo pamoja nawe,
Ndio. Natazama. Mungu anasema niko pamoja na Yakobo,
nitakulinda kila uendako,
nitakulinda kila uendako,
nami nitakuleta tena mpaka nchi hii,
nitakuleta katika mahali pale ambapo Mungu atakuwa amekuongoza, kwa maana sitakuacha
kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo
hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia.
niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake,
Yakobo akaamuka katika usingizi wake wakati Mungu alipomnenea, akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, na mimi nami sikujua.
akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha kama nini?
Naye akaogopa sana, akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha
Yakobo sasa akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka akalisimamisha kama tulivyolisimamisha, kama nguzo, na akamimina mafuta juu.
kama nguzo, na kumimina mafuta juu yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, amen, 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 amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tunayafanya, ni mambo yaliyofanyika na wale walioongozwa na Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivi vitu ambavyo vilifanyika kwa sababu Mungu ndivyo alivyoongoza wakina Yakobo, na hatuwezi kufanya kinyume na maandiko.
Amen. Amen.
Lazima tufanye na taratibu za Mungu ili tusimkosee Mungu, kwa sababu hii si nyumba ya mwanadamu, hii ni nyumba ya Bwana.
Amen. Amen.
Na kwa sababu kama ni nyumba ya Bwana, basi tutaweka msingi wa Bwana kama alivyosema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atubariki na Mungu awabariki wote watakaokuja kuabudu mahali hapa, kwa sababu hapo ni mahali kwa Bwana na ni mahali kwa kuwa watu ambao watakuja hapo ni njia moja ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Umesikia Biblia vizuri? So kitu ambacho kitakuwa kinahubiriwa hapa ni ufalme wa Mungu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ufalme wa Mungu hauwezi kuuza chumvi mama. Sawa? Na ufalme wa Mungu hauwezi kufanya biashara katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Na ufalme wa Mungu hauwezi kuuza mafuta. Na ufalme wa Mungu hauwezi kuuza vitambaa, hauwezi kuuza maji, hauwezi kuuza madera hapa ndani. Hapa ni watu wanakuja kuabudu na wanaondoka. Kwa sababu unakuja kuwasimulia mambo ya Mungu na wale watu ambao watakuwa umewaongoza unafanya ibada na wao. Kwa hivyo msingi ambao tumeuweka ni msingi ambao Bwana aliufanya na tutaendelea kuifanya wakati tunapopata nafasi, Mungu anapotuongoza mahali ambapo Bwana ametupea. Kwa hivyo Mungu alikuwa na wewe tangu kitambo.
Amen.
Haleluya. Mungu alikuwa na wewe tangu kitambo. Sasa ikafika wakati wake Mungu akaona afadhali mama nimwekee msingi. Kwa hivyo wewe ni Yakobo wa mwingine. Haleluya. Mungu aliyetuongoza Yakobo aendelee kukuongoza mama, pamoja na maisha yako ambayo yamesalia mbele na bado mama una maisha ya kuishi. Una maisha ya kuishi. Haleluya. Una maisha ya kuishi. Lazima uwe na vijukuu na vile sijui wanaitwaje? Alafu na wale wengine kuna vilembwe na vilembwekezi. Haleluya. So Mungu akubariki mama. Tumefanya hivi kwa sababu ya vile Mungu ambavyo ametuongoza.
Amen.
Haleluya. Hatuwezi kufanya kinyume na vile ambavyo Mungu hajatuongoza. Na ndio maana mama ulitupigia simu ukatuambia na wataka sana.
Amen.
Na sisi nasi tukakwambia ni lazima tujipange tutukuje. So jana ilikuwa Jumapili.
Amen.
Tulikuwa tuje Ijumaa. Lakini tulipokaa na wazee wakasema, baba wewe ni mtu wa mambo mengi.
Ushaelekea?
Harusi zimekaribia.
Kwa hivyo utang'ang'ana na mambo na harusi na huku pia unataka. Wacha tumalizane na hili jambo na Mungu atakuwa na Mungu naye akatenda, kukanyesha ile mvua ya kuondoa vumbi.
Amen.
Kukanyesha mvua ya kuondoa vumbi. Kwa sababu nilisikia huku kwa kuna vumbi sana. Lakini Mungu naye akasema before watumishi wangu waende, wacha niondoe vumbi. Haleluya.
Amen.
Sasa tukatengezewa na Mungu naye akatubariki na dereva mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na tukafika salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa ya baraka sana. Okay, kuna mahali pengine tunapaa tupasome tukimalizia, ambayo ni kitabu cha Kutoka ya 28 kuanzia 6.
Amen. Kitabu ni cha Kutoka 28 mstari wa 6.
29, soma 29 sababu ya wakati.
29:6. Sema, nawe mvike kile kilemba kichwani, na ile taji takatifu utaitia katika kile kilemba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndipo hayo mafuta ya kutiwa.
utakapotoa Njoo mama, imefika wakati wako. Njoo mamangu, sitaki kufanya vitu ambavyo unapiga tu magoti na kumwagia mafuta na utakuwa rasmi. Kama ushamwagiwa mafuta mengine, sasa mimi nakumwagia mafuta ya utumishi ili ukafanye kazi ya Mungu ukiwa umemwagiwa mafuta. Si unaona mimi nilivalishwa hii kwa sababu ya kumwagiwa. Ulikuwa ile siku na mwagiwa mafuta ulikuwa?
Narivavo. Navikwa ni ya Bishop wa Nairobi na Bishop.
Ulikuwa hiyo siku kumbe.
Narivavo.
Una bahati. Amen. Hebu soma tena asione kama ninaongea mambo yangu.
Ndipo utakapotoa hayo mafuta ya kutiwa na kumiminia kichwani mwake.
Ndipo utakapotoa hayo mafuta ya kutiwa na kumiminia Kwa hivyo sikufai kukumwagia kwa mkono, nafaa nikumwagie wapi? Kichwa. Alafu Na kumtia mafuta.
na kumtia mafuta.
Sote tunyoshe mikono hapa. Nyosha tu mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, haya ni mafuta yako sasa ya kuwa rasmi. Yeye anaenda kufanyika kuwa mtumishi mwenye kanisa ambalo Bwana umeweka jiwe hapa, msingi wa jiwe lako. Nami Bwana, kwa sababu ni mtumishi wako na niko na makanisa mengine nje, wacha hili kanisa ambalo naliweka kwa huyu mama likawe kanisa la kufungua watu, likawe kanisa la kuponya watu, watoto wake, akanene kwa roho, wala situmike kimwili. Nguvu zako zikashuke na neema yako ikashuke. Niongoza kuja kumwagia mafuta huyu mama. Sasa amekuwa mtumishi wa Mungu rasmi kwa sababu amemwagiwa mafuta mahali ambapo Bwana umemteua, ambapo Baba patawekwa msingi wa madhabahu. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu uliyejaa neema na utukufu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Ngoja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tena amekupenda kweli. Mama hataki, anataka aishie hapo. Ashikilia ile jiwe. Shikilia ile jiwe. Njoo, shikia mikono miwili. Njoo ni nyote sasa karibu tunyoshe mikono hapa kwa hilo jiwe. So tunaweka rasmi nani? Yes. Baba, hii ndio msingi wako katika hapa mahali ambapo Bwana umepataua. Na ndio maana Baba nimemwaga mafuta na nikalimwagia mafuta na nikashikana na mkono wa mtumishi wako ambao atakuja kuombea watu na atanyosha kwa watu wengine walio mbali. Nami Baba, kuanzia sasa, hata Musa aliambiwa wagawie nusu ya roho yako. Nami Baba, huduma hii Baba ikaweze kufanya ikawe huduma ya amani, isiwe huduma ya visirani Baba, ikawe huduma ya kufanya watu wengi wafanikiwe huku, wazee wa mitaa, machamani na machifu, wakubwa kwa wadogo, na hata viongozi wa nchi hii ya Kenya. Ninaomba Baba yangu kaowe msingi huu, msingi ambao umeuweka ukawe msingi ulio imara ambao hautatingishika. Ninaomba Baba yangu Masia, nguvu zako zikawe mahali hapa, Roho wako akawe mahali hapa, watu wakiimba wabarikiwe, watu wakiomba wabarikiwe, watu wakikuja wabarikiwe, wagonjwa kuja kupona. Kila mmoja ambaye Bwana, hata kama kuna watu wanategemea nguvu za uchawi, wamerogwa, wamefungwa, wamenyukuliwa nyota zao, wamenyakuliwa vinamana vyao vya mwili, Baba, wakifika mahali Hapa na kuombewa kila anayeishi kwa mikono ya mwanadamu. Baba atatolewa katika mikono ya mwanadamu na ataishi katika mikono ya Mungu. Maana kila mwanadamu ulimuumba na riziki zake, lakini wengine wamenyakuliwa riziki zao, kwa machawi zimenyakuliwa, kwa mapepo zimenyakuliwa, wengine wamewekwa kwa mizimu, nyota zao zimewekwa kwa mizimu, wamefungwa baba yangu, lakini kuanzia sasa Baba watafunguliwa. Wengine wamerogwa na mapembe, wengine wamerogwa na matunguri, wengine wamerogwa na machupa, wengine wamerogwa na vyungu, lakini kuanzia leo huu msingi tuliouweka Baba utakuwa msingi imara, na atakaye kuja baba yangu atakuja baba yangu kufunguliwa mahali hapa. Asante Mungu, maana najua unaenda kutenda. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Tunamaliza na kifungu kimoja. Lazima tuende na taratibu za Mungu maana tushamaliza.
Mbagafute mayo
Mbau usodzi vake kare monyereni usayo chitambara sambi unogovane na rombatiro
Akaone mwenye.
Lakini naona iko chini sana.
mwenye. Usodzi vake vake mo kichwani.
Unaweza iongeza. Iko chini, yani iko juu.
Iko juu.
Achina.
Mngeiongeza kidogo kwa chini.
Hivi ndio naanza biashara.
Haina shida hata ukiinua nani ikiwa huko ndani tushamwaga mafuta.
Ndio za biashara.
So inafaa iwe chini.
Ikakala kuda.
Maana mtu kuja kuingoa ni haraka.
Ingia deep kidogo.
Iwe chini tu. Sasa fundi yeye ndio atajua kile yeye mwenyewe atafanya.
Hivi hapa mtaani si vizuri. Na wengine wanafuata watu usiku usiku, wanaharibu nyota za watu.
Ni kweli. Ni kweli. Tutafanya maombi pale nyumbani.
Kama hivyo tuling'ang'ana, twashukuru Bwana ameokoa
Hapo kuweka self defense.
Amina.
mpaka mmekuja msingi, lakini waliondoka na roho zao haziko sawa. Kwa hivyo fanya maombi kweli kweli.
Oh. Hata usijali. Vile ambavyo Mungu ametuongoza tumefika huku. Hayo mengine yote hata wewe mwenyewe utafanikiwa. Hata wewe mwenyewe utafurahi.
Amen.
Utaona muujiza mkubwa sana.
Na utaangalia vizuri hiyo.
Amen. So ile kazi kubwa ambayo imetuleta tumemaliza. Sasa sisi ambao tuko hapa tunafaa tu tushike mikono, tunashikana tu mikono, tunaomba kwa pamoja na tunamaliza. Tuko nao karibu. Ni ya mwisho mwisho.
Hata mimi niko hapa.
Kila mmoja hata aliye ambaye yuko hapa. Yote
Kidogo.
Tunashikana tu mikono.
Malingo.
Tusitoke kwa hii nje. Tusitoke kwa hii. Nyinyi ndio mnafahamu songe huko. Huko mko kanisani kote.
Sawa sawa.
Wewe songa huko, panua huko. Hapo. Haya, wacha tuombe kwa pamoja. Sasa vile ambavyo tumeshikana mkono, kama ingekuwa ni stima sote tungekufa. Si ndio? Lakini sasa hii ni stima ya Mungu, sote tunapata uzima.
Uzima.
Asante baba yangu. Tazama mviringo huu ambao tumeuweka. Sisi ni watoto wako uliotuumba mwenyewe. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na shetani, wote waliumbwa na Mungu. Na tuko hapa Baba kwa uwezo wako. Tungekuwa tumekufa kitambo. Kuna wale ambao Bwana tulizaliwa sawa, wengine hawako. Sisi umetubariki, tumeona hiyo siku ya leo. Na ndio maana Baba umetuleta mahali hapa, tumekutana na tumeshikana mikono. Baba, kila mmoja hapa kuna matatizo yake. Kuna vile anahitaji kutendewa. Na mimi Baba nikiwa mtumishi wako katika jina la Yesu ninaachilia hiyo roho wako Baba akatembee kwa kila mmoja wetu ambaye wako mahali hapa Bwana, ambaye kazi yake inaregarega, ambaye maisha yake hayako sawa. Baba wewe ndio unaweka sawa. Nimeombea wengi Baba, wamekuwa na biashara, wengine baba yangu wamekuwa wameoa, wengine baba yangu alikuwa amefungwa, hawawezi kuona mbele wala nyuma. Baba alikuwa maisha yake ni ya shida, ikitoka hili ni hili, lakini Baba vile ulinitumia nikawaombea Bwana, hata mimi ninaomba mahali hapa, yoyote ambaye amefungwa sasa akafunguliwe, maisha yake akabadilike, yakabadilike kabisa, yabadilike Baba, badilisha maisha yake, badilisha baba yangu. Kama kuna mkono wa mtu ambao ulikuwa umemfunga maisha yake Bwana, kuanzia sasa huo mkono ambao umeshikilia nyota yake, kipato chake, riziki zake, baba yangu leo huo mkono ukachomeke, ili umwachilie, ukachomeke, ili ukaachilie maisha yake, ili ukaachilie kazi yake, ili ukaachilie baraka zake, ili ukaachilie kipawa chake katika jina la Yesu Kristo.
Komboa kila mmoja aliyefungwa, komboa maisha yao Bwana, komboa watoto wao, komboa ndoa zao, komboa kazi zao Baba, kila mmoja Baba ulimuumba na riziki zake, lakini riziki zingine Baba zimeokotwa na watu, watu wamezifunga, wamezipeleka kwa mizimu, wamezipeleka kwenye vitambaa vyekundu na vyeusi vya kufunga watu, mairizi ya Baba, hizo mairizi zote za majini, za machawi, za waganga waliofunga, waliopelekewa majina yetu, waliopelekewa miguu yetu, waliopelekewa nyota zetu, waliopelekewa pesa zetu, kuanzia leo tunatuma moto, tunatuma moto, tuma moto, hapo kwa mizimu, hapo kwa wachawi, hapo kwa waganga, hapo kwa majini, hapo kwa manyoka. Kuanzia leo tuma moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Watu wako wakafunguliwa. Hakuna mwanadamu anayetamani kuwa maskini. Hakuna mwanadamu anayetamani shida. Hakuna mwanadamu anayetamani njaa. Kila mwanadamu anatamani kuishi vizuri. Na Baba ulituleta ili tuishi vizuri, lakini tumepatana na mashetani, tumepatana na wachawi, tumepatana na maadui. Lakini kuanzia leo Baba ulisema Bwana utateta nao wanaoteta na maisha yetu, utateta nao wanaoteta na maisha yetu, ambao hatukuwakosea, walituchukia bure, walituroga bure, na maandiko yako yanasema walituroga bure, utatukomboa bure. Baba tukomboe leo. Baba komboa watu wako, komboa huyo mama, atoke kwa mizimu, atoke kwa uchawi, atoke kwa pango, atoke Baba, maisha yao, nyota zao, pesa zao, kazi zao, watoto wao, ndoa zao, vipawa zao. Baba toa, Baba toa katika jina la Yesu. Baba wabariki. Kila mmoja anahitaji kubarikiwa, hata yeye pia anahitaji kubarikiwa, anahitaji kubarikiwa. Nahitaji hata yeye asifiwe, nahitaji hata yeye aonekane, asidarauliwe tena. Madharau yaishe Bwana, madharau yaishe, madharau yaishe Baba, maliza madharau, maliza madharau kwa maisha yetu, kwa sababu hatuna pesa. Maliza madharau Baba, kwa sababu hatuko vizuri. Maliza hiyo madharau, kwa sababu tumerogwa. Maliza hiyo madharau, hiyo madharau, hiyo madharau, ama madharau, madharau, madharau ya kudharauliwa, sababu tumefungwa katika madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za wachawi, madhabahu mabaya. Baba, madhabahu Baba, ninavunja hizo madhabahu, ninavunja za uchawi, za machupa zinazotembea usiku usiku. Baba yangu Masihi, hizo chupa zinabadilika, zinakuwa watu, hata pembe zinabadilika, zinakuwa watu. Kuanzia leo hizo madhabahu za manyoka, za machupa, za mairizi, kuanzia leo ninavunja katika jina la Yesu. Zinatufunga tufanikiwe, zinatufunga tunaregea nyuma. Baba, maisha ya watoto wetu inarudi nyuma, maisha yao wanarudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma tena, hakuna kurudi nyuma tena, maana tunaharibu Baba yangu kila roho ya uchawi, kila roho ya kurudi nyuma, kila roho ya mikosi, mikosi Baba katika maisha, visirani Baba katika maisha, kwa kazi zao, kwa maisha yao, hiyo roho Baba ya mikosi tunaiharibu katika jina la Yesu.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, ukawaweke huru watoto wako, weka huru boma zao, weka huru maisha yao. Kila mmoja akabarikiwe, aanze kuona mabadiliko, aanze kupata amani, aanze kuona mafanikio. Simu nzuri nzuri zinapigwa, simu za kazi nzuri, biashara zikafunguka katika jina la Yesu. Asante Baba yangu, maana umesikia. Pokea sifa zote na utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tumeomba na haya kwa kuamini, hata kuamini, hata kuamini, hata kuamini. Amen.
Amen.
So Mungu awabariki na Mungu awatendee vile ambavyo Mungu ametuunganisha na tumefanya vile ambavyo Mungu ametuleta huko kwingine, tumeachia Mungu atende zaidi. So Mungu awabariki sana. So tunaiacha kazi hii kwa fundi na mama. Fundi atafanya bidii kama mama, pesa itakuwa unampatia. So ninashukuru kwa vile mwongozo ambao umetuongoza. Sasa tunarudi pale kwa nyumba hii ya huku shambani tumeyamaliza. Simubarikiwe.
Karibu tena pasta.
Asante. Tutakuja tufanye maombi zaidi. Tutakuja hapa tufanye maombi zaidi. Tutakuja hapa. Vijana, tutakuja hapa tufanye maombi.
Ndio bwana, ngoja kidogo. Ni muhunde mjo muchunga maite dereva wenu na yononenza.
Mimi mayo.
Haya, mimi nimemaliza kazi yangu. Sasa fundi yeye ndo atajua. Fundi najua huwezi sahau hapa fundi. Tumeweka misingi zako.
Sawa.
So sitakaa sana. Nitakuwa nawasiliana na wewe. Uniambie ni nini unahitaji na ni simiti ngapi.